Ndio.
Na hata kwenye baadhi ya makala zako ulikuwa unajaribu kuongea na kuonyesha ulimwengu kuwa kuna mfano kama juzi tumeona Kamikaze imefanya kazi kubwa iliyotukuka sana hapo Ukraine kwa ajili ya kuharibu miundombinu na nini na hivyo na hivyo, halafu bado hawa watu wa magharibi wakasema kuwa wanataka kumwekea vikwazo Irani kwa sababu ndo amewauzia, ingawa Irani mwenyewe alikanusha akasema mimi za kwangu ni shahidi, lakini okay hivyo kwa hivyo.
Ndio.
Lakini kuna nini ulikuwa unaongea kuhusiana na yeye huyu Zelensky aliposaidiwa na hawa wazungu wa michongo michongo, aliwekewa hao wazungu waliwekewa vikwazo na nani?
Ndio.
Marekani walipoivamia Libya, nani aliwawekea vikwazo?
Ndio.
Marekani walipoivamia Syria, walipovamia Iraki, Afghanistan, nani aliwawekea vikwazo? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia angalia, sasa sijui tuna update za vipi kwa leo hii.
Ndio. Kwa siku ya leo kikubwa ni hotuba ambayo Vladimir Putin ameitoa.
Ndio,
Putin ametoa hotuba nzito leo. Kuna moja ya House Club ambazo zilifanyika huko nchini Urusi.
yeah.
Basi Putin amepata nafasi ya kuhutubia ulimwengu na kutukumbusha kwenye mambo kadha wa kadha ya kutufungua akili, kwa sababu watu wengi na viongozi wengi sana wa Afrika wengi sana tumelala.
Mhm. Sawa. Mhm.
Utasikia mtu oh, Marekani ndio kila kitu, mwingine huku ndo kila kitu, lakini hasa kwamba tupo katika chungu ambacho tumefungwa kifikra, tumefungwa, hatuwezi kufurukuta, hatuwezi kufikiria zaidi ya pale tupo.
Mm.
Yaani Marekani yeye
Mm.
ametuwekea mwisho wa kufikiri.
Mhm.
Kuna mwisho wa kufikiri.
Ndio.
Akiona mnajitambua tambua kidogo, mna akili akili kidogo na nini, anawekea vizingiti ili msisonge mbele, msijitambue zaidi.
Sawa.
Putin amesema kwamba ulivyoanguka tu umoja wa Kisovieti, ulivyoanguka tu USSR miaka 1991 dunia ikakosa balance.
Mhm. Mhm.
Akawa anazungumzia, amesema dunia ikawa imekosa balance, imepoteza muhimili wake muhimu.
Mm. Ndio.
Ameongea Putin leo kwa uchungu sana.
Ndio.
Ameongea kwa kwamba baada tu ya umoja wa Soviet kuanguka, dunia ikawa imepoteza muhimili wake muhimu.
Sawa.
Na baada ya hapo ndo upande wa magharibi sasa. Upande wa magharibi ukaibuka ukapata nguvu.
Upande wa Manyang'au.
Upande wa manyang'au ukawa umepata nguvu.
Na ehe.
Na hii ulipata nguvu baada tu ya kuanguka kwa umoja wa Kisovieti 91.
Mm.
Walipopata nguvu wakawa mashetani sasa.
Mhm.
Wakatengeneza sheria ambazo zinakandamiza watu wengine, lakini zinawanufaisha wao.
Sawa.
Unajua Mwakilembe, hii mifumo yote, mifumo naona hii mifumo ya kibenki, mifumo si ya kiutawala, mifumo si ya nini, si mambo gani gani huko, si haki za binadamu. Mifumo hiyo yote
Mhm.
haifanyi kazi kwao.
Ndio.
Mifumo hiyo yote ipo kwa ajili ya kuwanufaisha wao.
Sawa.
Sasa haki za binadamu, Marekani anakuambia haki za binadamu. Kuna nchi ambayo inakanyaga haki za binadamu kama Marekani. Marekani mwaka juzi yenyewe hapa, juzi yenyewe kuna mjinga mmoja kavamia shule, kaua watu na yeye kauawa.
Mm. Mhm.
Hakuna siku Marekani inapita hivi hivi
Eh.
bila kusikia mtu mmoja akachapwa risasi, mwingine si kafia kwenye mikono ya polisi, mwingine si kafanyaje.
Mhm.
Hakuna siku inapita. Wanasema hivi katika historia ni mwaka 2021 pekee ambapo zilipita siku 15 tu bila kusikia matukio ya mtu kauawa, mtu kapigwa, mtu kajiua.
Mm. Mm.
Katika historia ni mwaka 2021 pekee ambapo Marekani hawakusikia mauaji kwa kipindi cha siku 15 tu.
Ndio. Aha.
Kila siku kila Marekani kila siku wanauawa, kila siku wanauawa Marekani.
Ndio.
Kila siku risasi. Kuna nchi ambayo inasigina haki za binadamu kama Marekani? Hakuna, Mwakilembe.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa mambo yote ambayo unasikia amewekwa huku, si haki za binadamu, si shirika la afya, si shirika la fedha, ni kwa faida yao wenyewe. Walio wengi huku tunauawa, tunateseka mno.
Maisha ambayo tunaishi wengi, mataifa maskini haya ni maisha kuungaunga tu. Maisha yani kama vile kushiba kwa mbwa.
Ndio.
Kushiba kwa mbwa Mwakilembe ni miguu yake mwenyewe.
Ndio.
Mbwa asipotoka hizi shiba.
Kweli.
Ukitaka kumuua mbwa mvunje miguu yake.
Aha.
Sasa Waafrika wengi ni kushiba tu kwa mbwa. Ukisikia uchumi ni uchumi tu kwenye magazeti, hamna uchumi hapa.
Ndio.
Si uchumi wa kati, si Kenya, hakuna cha uchumi wa Kenya, hakuna cha Ethiopia, ni uchumi tu wa kwenye magazeti, uchumi wa kuungaunga. Wao wanajua wanachokifanya.
Yes.
Mwakilembe, Marekani, Umoja wa Ulaya, wao ndo wamevimba kama chura hivi, wameshiba maji. So wanaiba Afrika, wanaiba rasilimali zetu, wametuvuruga na mfumo wao wa elimu wa ovyo.
Ndio. Ndio.
Tuna eti mtoto wangu anachukua PCM. PCM wapi? Hakuna PCM hapo.
Aha.
Tulishadanganywa zamani sana. Sasa amesema Putin ya kwamba Marekani yeye ndo kiranja. Amejifanya kiranja kwa kukandamiza watu wengine, kiranja kwa kutupangia nini chakula, nini cha kufanya. Amekuwa kiranja wa kupangia mataifa mengine yaishije.
Ndio.
Amesema hicho kitu kwa Urusi hakipo. Na amekemea, amesema kwamba mtu yoyote mwenye kusambaza maudhui ya mashoga, yoyote mwenye kusambaza maudhui ya mashoga nchini Urusi afungwe,
Ndio.
afungwe maisha jela.
Ndio.
Ni marufuku nchini Urusi. Mambo anasema kama Marekani yeye anataka ni utamaduni wake, utamaduni wa kishenzi, utamaduni wa kijingajinga ndo asambaze nchi zingine. Mwakilembe inaingia akilini kwamba utamaduni wa Marekani na sisi tuufanye. Kwani sisi ni wa Marekani?
Ndio.
Sasa Marekani anasema kwamba yeye kama kila mtu afuate anavyotaka, haiwezekani.
Ndio.
Amepiga marufuku mambo ya kishoga, amesema kwamba wasije wakathubutu. Kama Mwakilembe, naomba huku nikienda kuongea na wewe
Ndio.
nikusomee baadhi ya hotuba ambayo ametoa Putin, amesema kwamba mimi ndo nilimtuma Shoigu, ule waziri wake mambo ya nje yule. Anasema mimi ndo nilimtuma yule jamaa ili akaongee na wenzake kuhusu uchokozi na mabomu machafu ya nyuklia. Mimi ndo nimemtuma.
Ndio.
Maana uliona wazi kabisa kwamba Shoigu anaongea na Macron, mara kaongea na Marekani, mara kaongea na huku na huku. Aliyemtuma ni kama ongea na hao wenzako, waambie chokochoko ujinga wote ule utakaofanya tutakuwa nao sahani moja.
Ndio.
Kaongee nao.
Ndio.
Nimekutuma, nenda kaongee nao, ongea nao vizuri tu, waambie kwamba uchafu ujinga wowote utakaofanyika Urusi hawezi vamia. Mimi ndo nimemtuma. Ameongea hivyo.
Ndio.
Na amesema kwamba the collapse of USSR destroyed the world balance and became the reason for the strength of the West. Yani ulivyoyumba na kuanguka Umoja wa Soviet ndio maana akapata nguvu.
Ndio.
Leo hii eti ndio kiranja. Kiranja dunia ambaye anapenda vita.
Ndio.
Kiranja ambaye eti Marekani ndio kiranja wa dunia, sawa. Mbona anachochea migogoro? Mbona na amesema hivi Putin leo kwa. Amesema hivi Marekani Putin katika hotuba yake. Wamarekani hawa hawa, Putin sio mimi Marekani, sio mimi.
Ndio. Ni Putin ameongea.
Ameongea Wamarekani hawa hawa ndio waliyemuua Qasem Soleimani, alafu huku wakishangilia.
Ndio.
Ameshangaa sana Putin. Ameshangaa sana. Unamuua kamanda mkubwa wa nchi kama Iran, kamanda mkubwa kabisa. Unamuua alafu mnashangilia, mnapiga makofi, mnashangilia, tumemuua, tumemuua.
Ndio.
Ameshangaa sana Putin Mwakilembe. Hivi ni nchi gani ni mamlaka ya kwenda kumuua kamanda wa nchi nyingine? Alafu mnashangilia, mnafurahia kwamba we have killed him, mnashangilia Mwakilembe. Ameshangaa sana Putin. Ameshangaa sana. Amesema kwamba tunaelekea katika kipindi ambacho nyakati ni ngumu mno.
Ndio. Ndio.
Tunakoelekea ni Mwakilembe.
Tunaelekea kipindi cha nyakati ni ngumu mno, amesema Putin kwamba tunakoelekea hakutabiriki kunakuwaje. Yaani mbele yetu sisi, yaani picha ya mbele Mwakilembe ya dunia sasa hatujui kupoje kupoje huko mbele
Ehe. Ehe.
kwa sababu ya manyang'au wachache.
Ndio.
Amesema kwamba the Western civilization is not only one, the majority of the population is concentrated in the West.
Ehe.
Ya kwamba eti utamaduni wetu wazungu wao ndo wao tu wao. Amesema hapana, hapana, civilization na ustaarabu uko mashariki.
Eh. Ndio. Ndio. Mhm.
Hatuwezi tunaimba tu wazungu wazungu wazungu, jamani, kwa wazungu. Hapana, civilization ni ustaarabu uko mashariki mwa dunia. Anazungumzia China na India.
Mm. Mm.
Nyie mnaamini kila kitu Ulaya, Ulaya si Marekani.
Mm.
Amesema hapana, huo ni ujinga, nataka tuache huo ujinga ya kwamba eti kila kitu wazungu.
Mm.
Hapana, civilization na ustaarabu kwa ujumla upo mashariki mwa dunia, kuna kwamba India na China, Kazakhstan, Uzbekistan, Urusi, Irani huko.
Mm. Mhm.
Hao ni manyang'ao tu Mwakilembe.
Ndio, ndio.
Hii ni hotuba ya Putin Mwakilembe, hebu kuichambua hapa.
Aha.
Tujaribu kuzungumza machache kuangalia alikuwa anasema nini leo.
Ndio.
Na amesema kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kuiangusha Urusi.
Sawa.
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kushambulia Urusi.
Eh.
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuifuta Urusi. Na amesema majimbo yote hayo, iwe ni Zaporizhzhia, iwe ni Kherson, iwe Donbass, ni majimbo ya Urusi.
Ndio. Eh. Mhm. Mhm.
Na hiyo bahari yote ilikuwa ni sehemu ya Urusi.
Ndio.
Tulimkabidhi Ukraine, isipokuwa Ukraine akayafanya kuwa ya kwake, ni ya kwetu.
Ehe.
Ameongea mtata huyu jasusi wa zamani huko Ulaya Mashariki.
Eh. Ndio.
Na amesema ya kwamba lazima uchumi wa dunia uwe free.
Eh. Ehe. Mm.
The world economy and trade must become free.
Aha.
Mtu anaweza na kupangia anavyotaka yeye.
Eh.
Kwamba hiki msinunue kwa Urusi, acheni mafuta kwa Urusi. Kwa tufe njaa.
Ndio.
Msichukue chakula kwa Urusi, kwa tufe njaa. Kuna mataifa yamepewa marufuku kufanya biashara na Urusi, yanakufa njaa.
Eh, kweli.
Sasa hivi chakula kimepanda.
Eh.
Urusi ana tani milioni 150 za chakula.
Aha.
Lakini mjinga mmoja amekaa sehemu, msinunue, msinunue. Kwa hiyo sasa sisi ugomvi wako wewe na Urusi sisi tunatuhusu nini?
Hapo sasa.
Yaani ugomvi wa Urusi na Ukraine huko sisi huko Afrika inahusika vipi?
Mhm.
Yaani mgogoro wa Urusi na Ukraine inaadhibiwa dunia nzima.
Mhm. Mhm.
Hiyo makao tunaadhibiwa, dunia nzima imeadhibiwa.
Aha.
Kwa hiyo amesema kwamba lazima dunia iwe huru.
Ehe.
Ni kauli ya Vladimir Putin amezungumza leo
Ndio.
akiwa huko Urusi. Na amesema hivi, Russia has not been and will never be able to be destroyed and brushed off.
Yes. Aha.
Kwamba Urusi haijawahi kufutwa na haitakaa ije hata siku moja mtu aje aifute hata siku hii,
Ndio. Hata siku moja.
hata siku moja.
Eh.
Na amesema kwamba Urusi haishindani na Magharibi hata siku moja, na Urusi haina mpango ya kuwa taifa kubwa yenye nguvu duniani, maana huo ni unyang'au.
Ehe. Eh. Eh.
Amesema Urusi na Russia is not challenging the Western allies and we are not going to become hegemon.
Mhm. Mm.
Hatuna mpango wa kuwa taifa kubwa duniani ambayo ina maana kama Marekani, taifa kubwa lakini migogoro kila kona ya dunia.
Mhm. Ndio.
Mwakilembe, hiyo ni hotuba ndefu sana ya Putin.
Eh.
Tutaendelea kuichambua siku nyingine.
Ndio.
Na amesema kwamba Urusi haijitanabaishi, Urusi haisimami kama adui wa mashariki wa magharibi.
Mhm.
Isipokuwa Urusi kazi kubwa ni kusimamia haki tu.
Ndio. Yeah.
Yako mengi Mwakilembe, yangu ni hayo.
Aha.
Wasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, basi ya Urusi na Ukraine ni mabomu.
Sawa sawa.
Lakini pia vile vile Mwakilembe, basi wakumbushe wanazengo wetu kwamba waisahau tukupata vitabu vyetu, vitabu viko sokoni.
Aha. Ndio.
Kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, tukaifahamu historia yetu kwa uchache, na nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika pia kipo sokoni, tukafahamu pia kwa uchache wake huo,
Mhm. Mhm. Eh. Aha.
ili tujifunze tukawa wazalendo, Na pia tuwafundishe watoto wetu namna ya kuishi vyema, kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo.
Ndio. Sawa sawa.
Basi utapiga namba 0762 15 50 25, au wapige namba 0762 0787 14 52 65. Nikushukuru Mwakilembe.
Mimi pia ninakushukuru sana ndugu yangu. Asante kwa kututafsiria hii hotuba ya Vladimir Putin, kwa sababu wengi walikuwa na hamu ya Putin ameongea nini.
Asante sana.
Maana unajua Putin ni kama Magufuli vile. Magufuli alikuwa akiongea dunia inasimama, kile mwanaume ameunguruma kitu gani?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Magufuli alikuwa akiunguruma